Ya kataa. Imekwenda Facebook peke yake. Ni Facebook peke yake iko tayari.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ndugu zangu, leo nataka nizungumzie kwa ufupi sana masala baina ya halali na haramu. Ndugu, natamani kwa kila anayemwamini Mwenyezi Mungu, yoyote anayemwamini Mwenyezi Mungu iingie katika hisabu yake na maisha yake kwamba hakuna kitu kigumu katika maisha yake kama kitu gani utachagua, kazi gani utaichagua duniani. Naweza kukwambia akhtaru shay'in fil insan dakhluhu, kitu kibaya zaidi na hatari zaidi kwa mwanadamu ni income yake. Yaani wewe yatakiwa uwe makini kazi gani utaichagua. Yaani hisabu yako katika maisha, income yako ni aina gani, wewe wafanya kazi gani. Usipime ubora wa maisha kwa income, pima ubora wa income ndio ubora wa maisha. Kwa maana haimaanishi maisha bora ni yale yenye income bora, lakini yamaanisha wenye income bora ndio wenye maisha bora. Na income bora ni ile ambayo kwamba itakuwa yamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yoyote atakayekujenga maisha yake, yani wewe huwezi kuishi ila kwa sababu ya adhurike mwenzako, ila kwa sababu anyanyasike mwenzako, ila kwa sababu ateseke mwenzako, ila kwa sababu ya kumtishia maisha mwenzako, huyo ndiye akhtaru insanin fil alam, ndo mwanadamu anaishi maisha mabaya zaidi katika ulimwengu. Amini usiamini, kuna watu kwa mtazamo ya baadhi ya binadamu wanaona ni watu wazuri, lakini wao ni wabovu kushinda nyoka, wao ni wabovu kushinda simba. Yule hayawani unayemuona mbaya zaidi, lau kaingia katika kutafiti the dangerous animal, hayawani mbaya zaidi, ukija baharini utakuta white shark, ukija barani utakuta black mamba. Hawa ndio wanyama wanaongoza kwa uhatari. Lakini yule mwanadamu ambaye yeye maisha yake hawezi kuishi ila kwa kumnyanyasa mwenzake, ila kwa kumdhulumu mwenzake, ila kwa kumsababishia maradhi mwenzake, ila kwa kumsababishia maafa, kumpoteza akili mwenzake, ila kwa kusababisha uoga kwa wenzao, wanaogopa yule hatari anaweza kukumalizia maisha yako mara moja. Huyo ni binadamu ambaye ni mbaya zaidi kushinda hawa hayawani ambao tumewazungumzia, kwa sababu hayawani ni moja katika mawili atakufanyia wewe, ima ni self defense kama nyoka. Nyoka hamuumi mtu, hatoki atokako akaenda katafuta watu. Anapomuona mtu dhana yake yule nyoka, huyu mtu atanidhuru mimi, kwa hiyo kabla hajanidhuru mimi, wacha afadhali mimi nimdhuru yeye. Huyu white shark hakudhuru wewe, ila akiwa na njaa anaona hichi ni chakula, haji tu akakupasua kisha akakuacha. Yeye anasema mimi ni leo nimepata chakula. Kwa hiyo yatakiwa mwanadamu atafute biashara gani ambao kwamba au kazi gani utakao kuifanya ndani yake hakuna kumuudhi mwenzako, Una kumuudhi kabisa, hana udhi kao, ni biashara. Yani tunakusudia maudhi ya kiuhakika. Kuna maudhiko mengine ya watu kujitafutia. Wewe wafanya kazi ya kutengeza funguo na mimi nafanya kazi ya kutengeza funguo. Watu wanakuja kwangu kwa ule ubora wangu, wewe unakasirika, hii haitukuliwi. Wewe unajenga nyumba, mimi najenga nyumba. Wewe unasomesha, mimi nasomesha. Ubora haimaanishi ni maudhi. Maudhi ni kwamba kazi uifanyayo inaudhi wenzako, hata kama ile kazi pengine ni ya halali, lakini unawakosesha watu usingizi, ufanya kazi usiku, mashini bo, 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 watu hawalali. Usitafute kazi ambayo kwamba ndani yake itakuwa kuna kuwaudhi, ima kuwaudhi kiakili, kuwaudhi kiafia, na ndio mbaya zaidi. Usiangalie mimi napata pesa ngapi kwa hichi nikiuzacho, lakini naharibu akili za watu wangapi. Laisa fiha bathu ru'bi fi qulubi al-akharin, tafuta kazi ambayo kwamba itakuwa haitishii wenzako, sio ubuni kazi majirani wote wasema sijui lini hapa kutalepuka, twaogopa isilepuke gasi, twaogopa isilepuke nyuklia, twaogopa isilepuke chemical. La, usiwe na kazi ambayo kwamba wewe ndani yako itakuwa ni uoga, kupiga watu mapanga, kupiga watu ngeta, kuwapiga watu mabunduki, kuwapiga watu roba. Usitafute kazi ambayo kwamba ndani yake italeta kitisho kwa wengine. Laisa fiha ibtizazu amwali al-akharin. Kadhalika tafuta kazi ambayo kwamba ndani yake hakuna kuyataifisha, kuyapoteza, kuyaharibu mali ya wenzako. Usitafute kazi iwe ni sababu wenzako wasipate tena kazi, uwaharibie mali yao, uwaharibie uchumi wao. La, laisa fiha ifsadu akhlaqi al-akharin. Tafuta kazi ambayo kwamba ndani yake hakuna kuharibu miondoko, tabia njema, murua, dasturi, ada. Uza nguo ambazo kwamba zitakuwa ni sitara, usiuze nguo ambazo zitakuwa ni tupu. Uza vitu ambavyo kwamba haviharibu murua wa watu. Uza kitu ambacho kwamba hakiharibu karia ya watu, environment ya watu, mazingira ya watu, utamaduni wa watu. Leo wewe ukawa huoni usikii, watakuuza kitu kwa ajili kwako wewe ni faida tu, kwa wenzako ni madhara. Kimeharibu tabia, kimeharibu mila, kimeharibu miondoko, kimeharibu akhlaqi, kimeharibu heshima, kimeharibu mpaka uchumi. We hamu yako potelea mbali, mimi nataka niuze, mimi nataka nifaidike. Haifai. Kadhalika tafuta kazi ambayo kwamba ndani yake kuna kutunga masalihi yako wewe akhera na masalihi ya watu duniani. Ndipo pale mwanzo nikasema haitakiwi, tahadhari, tahadhari, kisha tahadhari mara alfu tahadhari. Usikisi kazi kwa mshahara. Na leo ndio matatizo ya baadhi ya viongozi, hawaangalii majukumu katika ile kazi, waangalia wanachokipata katika ile kazi. Maadamu mimi nitapata mshahara kadhaa, watu wanyanyasike, watu waumie, watu wadhulumike, watu wawe na wazimu, watu wakose afia, watu wakosane wao kwa wao, watu wafukarike, watu wakose uchumi, watu wakose maendeleo, watu wauane, potelea mbali. Mimi madamu nitapata kitu fulani, shauri yao. Usipime kazi kwa income ya ile kazi. Pima income utakao kuipata na faida yake kwako wewe na kwa jamii na kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ina natija gani kile ukifanyacho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kuta imamu aweza akahongwa akaitolea mawaidha kutaka kusapoti jambo fulani au kupinga jambo fulani, nini yeye atafaidika kitu fulani. Kiongozi akapewa cha kupewa, akaahidiwa cha kuahidiwa, uko tayari kukubali kitu fulani kiendelee, japokuwa jamii hawakitaki, jamii hawakikubali, dini haikubali, hata dini asiijali, asiangalie kwanza mimi hichi kitu kwa Mola wangu. Kwanza angalia Mola wako, je, aradhi wewe akubali ya Mungu ndugu zangu, kuzungumza una kwa kwa mwenye kwa kuba kwamba kuuza kwa wa sunnatihi kipi kuhusu Mtume hufa kubwa usisikie Kuna sisi tumuona uza huyu ni uza mwanguni na kwa sababu kuna sisi sasa na mambo moja hilo mridhika chawe Mungu ni ndo Mungu na kubwa ni waswahili utasema mashallah si usi lo sisi ya we Kullu la la ulo si pinga na Mungu sisi la kwa pingi kisha kuna vitunguu upa nunua kwa huyu umaskini sasa i la kuta sisi kwa tu kufanya uza Mungu uza la khair la shar yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis sala.